Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau wa Masheshe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari zile za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya mipaka Tanzania. Basi hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi tuweze kukufahamisha na kukujuza mengi ya kimichezo ambayo tunakuwa tunayaleta kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Leo ikiwa ni Novemba 10 mwaka 2023, historia nyingine inaendelea kuandikwa kwenye upande wa soka. Mbali ya upinzani wa Dar es Salaam Young Africans na Simba, lakini bado udugu wetu na Utanzania wetu hauwezi kufutika kivyovyote vile. Leo hii wasemaji watatu wa klabu kubwa, hapa namzungumzia Haji Manara, Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally wameweza kukutana kwa pamoja na kupangwa eneo moja pale bungeni jijini Dodoma. Anasema msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara wapo bungeni Dodoma leo Novemba 10 kufuatilia shughuli za bunge, ikiwa ni siku chache baada ya dabi ya Kariakoo kupigwa. Leo hii wameweza kukutana kwa pamoja. Sijui ni story gani ambayo ilikuwa inapigwa hapo, bila shaka ni mambo ya siasa na sio mpira. Comment za watu zimekuwa ni nyingi zaidi. Huyu anaitwa anasema Ahmed Ally yeye muda wote kutabasamu tu kama wale wanaokopesha vyombo vya sela. Anasema semaji la Simba linajua kutupia bwana huyo Utopolo, kila shughuli yeye kaunda suti tu, au mwenzetu ni mjukuu wa Nyerere na hamsemi. Anasema huyo Ashura kama nani hapo. Anasema Ahmed anapenda kucheka, lakini pia huyo anasema hapo Ahmed ukimgusa miguu anakuambia achia suti yangu, haiko sawa kisaikolojia mpaka kimuonekano. Anasema walivyotulia sasa kama sio wale pasua kichwa. Anasema Manara anawachola tu. Okay, anasema nampenda sana Ahmed jamani, napenda kicheko chake, akicheka mimi na enjoy. Okay, sawa. Anasema kuna mmoja hapo hakustahili kwenda bungeni. Anasema wamepepeluka dukuduku gani huko? Okay, hii ndio timu kamili ya wanayanga. Anasema semaji la Simba limekunja nne stress mwanzo mwisho. Okay, anasema kwani Ali Kamwe una umri gani? Sije kawa hata miaka 18 hajafikisha. Anasema naona wanayanga wamekutana kuyajenga. Kuna msemaji hana amani. Yes, hizo ni comment za wadau. Anasema sasa kwani tunatakiwa tulie wana Simba, labda tunapitia mapito, lakini sio kama kipindi kile chenu cha ombaomba. Anasema Ahmed wanamchola, yeye anacheka cheka tu. Okay, anasema huyu msemaji wa Kolo anatabasamu, ana raha gani? Amecheki hao wawili walivyo wazuri. Anasema tabasamu la Ahmed linadhihirisha alikuwa anachekea chooni. Anasema hii timu ya Simba nao inatia kichefuchefu, yani ni kama mwana. Okay. Okay, sawa. Ila anasema semaji letu amekaa kinyonge, ana cha kuchangia. Huyu anasema ile hizi goli tano zinatesa. Kumbe nawaza ingekuwa upande wetu. Anasema Ahmed angekaa hapo karibu na Manara. Mnataka tu comment nini sasa? Sema sawa, ila comment yangu isiguswe. Anasema ila hapo Ahmed ndo anaonekana tu. Anasema ila semaji la Yanga anaonekana anatunzwa, hana stress upande huu, sasa anailazimisha furaha. Hizo ni comment. Anasema huyu anasema nini? Anasema Manara si alisema yeye sio Mtanzania, kafuata nini hapo, arudi kwao Burundi. Anasema kwa nini akunje nne, semaji la Simba sijapenda. Anasema hiyo slide ya mwisho ni picha ya mwaka kabisa. Bwana asante sana. Hizo ni baadhi ya comment tu za wadau wakicomment kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, ambapo Haji Manara, Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally wamekutana kwa pamoja na wamekaa siti moja bungeni jijini Dodoma. Hii inaongea ama inaleta ujumbe mzito zaidi kwa wanasoka, hasa mashabiki wa soka la hapa Tanzania. Endelea kutufuatilia, usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Masheshe TV, the brand of East Africa.